Katufunga goli 2-0. Kama yeye kaweza kutufunga goli 2-0, sisi tunashindwaje kumfunga zaidi ya goli 2?
Bibia lakini mbele kule, bibia lakini kwenye movie hapa anawapa interview.
Sawa. Kwa hiyo kwa mwana wa Simba yoyote asiyekuwa na imani, hebu ajaribu kunigusa mimi, nitampunguzia imani. Hii mechi tunafuzu. Yaani wasio na wasiwasi wote.
Bado una imani mwamba?
Yaani nina imani tena kubwa zaidi. Yaani na kubwa, yaani wale ndio wameenda kuchochea moto. Yaani ni sawa sawa na moto unawaka alafu unaupitishia upepo. Au moto unawaka alafu unaenda kuongezea mafuta taa au petroli. Ndio kitakachoenda kutokea kwa Benjamin Mkapa. Simba tulishafungwa goli 4 kama unakumbuka. Msimu wa 21 22 tulifungwa goli 4 na nani? Na Kaizer Chiefs.
Na Kaizer
Kaizer Chiefs alikuja kufa chuma ngapi bwana?
23.
Sasa iwe goli 2. Yaani mwana Simba yote angalia aina ya mpira tuliocheza na timu yangu. Kipindi cha kwanza ball possession wale watu nashangaa kwanza wamepoa 51 na point 3. Sawa? Simba 48 na point 7. Umeelewa? Lakini kila kitu tumwazidi, shuti on target tumwazidi, idadi ya mashuti yote yaliyopigwa langoni sisi tumepiga mashuti mengi kuliko wao. Yaani kila kitu wao wametuzidi kwenye foul. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kama nyumbani kwake alikuwa anakaa nyuma. Hapa akija Benjamin Mkapa atacheza mpira wa aina gani? Kwa hiyo mimi naamini kabisa yani kwa kikosi tulichokuwa nacho. Yaani ninaamini what I believe tunakwenda nusu finali msimu huu. Yaani msimu huu tunavuka.
Ni tofauti na wengi walivyokuwa wanategemea kwamba Simba anaweza kapoteza kwa goli 2. Wengine walitegemea sare, ikawa ndivyo sivyo. Nadhani shida ya Simba ilikuwa ni maeneo gani katika mchezo huu?
Shida ya Simba katika matumizi ya nafasi. Nafasi zimetengenezwa nyingi, lakini matumizi ya nafasi ndio kitu kikubwa kilichoigharimu nini? Kilichoigharimu timu. Alafu na kingine vile vile home advantage, wale wamepewa home advantage. Kwa mfano hata ukiangalia penalti ile ya Ateba, refa hata kwenda kwenye VAR amekataa. Alafu kikubwa wachezaji wetu wanatakiwa, ile ni penalti.
Unataka kuniambia ilikuwa ni penalty?
Wachezaji wetu wanatakiwa wajifunze jinsi gani ya kumshinikiza mwamuzi aende kwenye VAR. Hebu angalia ile tukio limetokea. Angalia idadi ya wachezaji wa Simba waliokuwa wanamfuata nani mwamuzi. Alafu angalia wao walivyofunga lile goli. Wakati refari amekataa lile goli. Angalia idadi ya wachezaji wao waliokuwa timu nzima wamemfuata mwamuzi, wamemshinikiza na kweli akasubiria maamuzi ya VAR. Lakini la kwetu hata yani kusikiliza hajasikiliza wala hakutaka kwenda wala kusikiliza. Ameendelea kuchezesha mpira na wachezaji wetu wakaendelea kucheza. Lakini kikubwa itakuwa watu wajikusanye wamfuate refari. Wagome hata dakika moja yani. Kwa sababu hakuna tatizo lolote. Goma hata dakika moja, dakika mbili. Lakini wachezaji wetu katika swala hili bado wanatakiwa wapewe elimu ya kutosha jinsi gani ya kwenda kumharasi nani mwamuzi ili kwenda kusikiliza maamuzi ya watu wanaoendesha nini, wanaoendesha VAR. Lakini kikubwa yani kwa mtu wa mpira yoyote akiangalia mpira waliocheza Simba na nafasi tulizotengeneza na the way tulivyokuwa tunawasumbua, hapo tuko nyumbani kwao, Simba inafuzu
100%.
100% Simba tunafuzu. Na ndio maana wale umewaona uwanja uligeuka msikiti, walitulia wale. Walipopata kile kigoli cha pili ndio walishangilia. Lakini wao wenyewe wanajua kabisa kwamba shughuli itakayokuja kuwakuta, kwa sababu mechi ni saa 9 saa 10. Umeelewa? Mimi naamini kabisa tunafuzu. Yaani mwana Simba aliyopungukiwa na imani, umeelewa bwana, aniguse mimi aongeze imani yake. Lakini mimi nina imani mechi tunafuzu. Yaani kikubwa watu tujitokeze kwa wingi, tiketi zikitangazwa kuuzwa tununue.
Zishaanza.
Yaani uwanja unatakiwa ujae. Sold out inatakiwa siku 2 au 3 kabla. Uwanja ule umejaa watu wa Mwanza, mikoa yote, Morogoro, Dodoma, wapi, Tabora, Singida, sehemu zote tukusanyike uwanja wa Taifa. Lile ni tanuri la moto, kuni zake ni mashabiki wa Simba. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi na viongozi wawe na game plan nzuri kuelekea kwenye hii mechi. Lakini hii mechi mimi nina uhakika tunafuzu na tusipo.
Kuna watu wamekata tamaa lakini.
Ndio hii namwambia, kama mtu amepungukiwa na imani anatakiwa aniguse mimi, anisikilize mimi naongea nini, nitamuongezea imani. Imani ni kubwa kwamba Simba tunaenda kufuzu. Mwarabu kufungwa goli 3 goli 4 pale ni vitu vya kawaida. Kafungwa Jesaula pale goli 3. Tunashindwaje kuwafunga goli 3? Mimi nina imani kabisa tunaenda tunafuzu.
Pengine pengo la Che Malone Fondoh limeonekana jinsi nani?
Somehow pengo la Che Malone Fondoh somehow limefanya nini? Limeonekana kidogo eh. Yaani limeonekana kweli kwa sababu hata aina ya mipira iliyokuwa inapigwa zile counter attack, Che Malone ana speed. Karabu kidogo anaonekana kama ana kauzito fulani. Hilo mimi silipingi. Pengo la Che Malone Fondoh limeonekana. Karabu atakuwa mzuri sawa na Abdulrazak Hamza akicheza pamoja kama timu inashambulia muda wote. Kwa mfano kama hawa jamaa watakuja kufanya nini? Watakuja sawa kwa Mkapa hapa wakiwa wana defense. Hapo kidogo ndo inaweza kaleta unafuu. Lakini kwa mechi za away pengo leo limeonekana kwa sababu ile mipira iliyopigwa wale walikuwa wanatumia pasi ndefu. Walianza na pasi fupi ikaonekana kwamba tumwamudu katikati. Bado wakashindwa kushindana na sisi kwa kutumia mipira ya pasi fupi. Wakaanza kupiga pasi ndefu. Kwa hiyo pengo la Che Malone limefanya limeonekana kwa.
Performance ya
Leonel Ateba ameonekana leo kwenye kama kulikuwa na wasiwasi au papara au utulivu ulikuwa mdogo, ni kama alikuwa na uwezo wa kufanya kitu. Kiwango cha Ateba umekionaje leo kwenye mchezo huu dhidi ya Al Masry?
Hata uzito kiwango leo kilikuwa kiko cha chini sana, hata uzito, kwa sababu kuna mipira ambayo alikuwa anapewa aweze kutani hapo hapo na aweze kupiga, bado Ateba alikuwa mzito, tofauti na Mukwala. Mukwala ni mwepesi, hata alivyoingia umeona uwai ukapatikana, akapiga cross moja ile ambayo sawa, tulienda tukakosa nafasi ya wazi kabisa. Kwa hiyo bado Ateba ana uzito fulani, yani amekuwa mzito sasa hivi, yani amekuwa mzito kwenye maamuzi, amekuwa na mzito hata uzito wa mwili, yani physically na mentally vile vile, bado Ateba anaonekana amekuwa mzito sasa hivi.
Ukimtizama Charles Ahoua ambaye wana Simba walikuwa wanaangalia na mpira wanasema kuna utoto fulani bado anao. Mechi za daraja hili ni mechi za kufanya vitu vitokee. Kwako ulimuona Ahoua, unaweza kusema nini kwa jicho lako la mpira?
Hapana, yule ni kijana mdogo, bado tusimtoe mchezoni, ni kijana mdogo, experience ndio ilikuwa inamsababisha au kama aonekane hana maamuzi aliyokuwa nini, alikuwa ya haraka, yani quickly, umeelewa bwana. Lakini mimi ninachoamini kabisa, kila muda unapozidi kuendelea, Jean Charles Ahoua anakuwa vizuri. Timu ya Simba leo, yani bahati tu ya kupachika nini, ya kupachika nini, ya kupachika magoli nyavuni ndio kilichokosekana, lakini mimi naamini kabisa Jean Charles Ahoua si ndio huyo huyo aliotupa matokeo ya pointi 3 na nani na wale SS Faction. Kikubwa ni bahati tu, yani haikuwa ya kwetu, lakini sio kwamba tumsingizie nani Jean Charles Ahoua. Bado kimaamuzi alikuwa yuko vizuri.
Bwana, nafasi ya golikipa Musa Camara, goli la kwanza mpira umedunda kunyavu. Goli la pili inaonekana mpira ulimgonga ukamfuata mtu ukawa goli ambao mwamuzi alisema offside mara ya kwanza. Unafikiri kutoka kwenye majeraha mpaka kwenye kikosi cha kwanza labda inawezekana kupata ile match fitness yake ya kawaida?
Hilo unaweza ukasema kweli kama alikuwa hayupo vizuri kwenye game fitness kwa sababu amekaa nje muda mrefu, lakini kikubwa ule mpira wa kwanza, goli la kwanza huwezi ukamlaumu kwa sababu ule mpira ulidunda. Sawa, mpira wote unapodunda unakuwa unaongeza kasi. Kwa hiyo ndio maana ndio sababu iliyopelekea mpaka ashindwe, kwa sababu timing yake alikuwa amesha dive, ameufuata mpira akiwa chini, ule mpira ukadunda ukaja juu, ndo akaugusa kidogo, mpira ukafanya ukaingia golini. Na goli la pili sio kama ulimgonga, ule mpira aliupunch. Sasa alipoupunch ndo bahati mbaya ukaenda kwenye miguu ya nani? Kwenye miguu ya mchezaji wa yule Mnigeria, kwenye miguu ya mchezaji wa nini? Wa nani wa Al Masry, ukamgonga ndo ukaingia nini?
Al Masry.
Ukaingia golini. Lakini ukiangalia magoli yote ni magoli ya kimpira, ni vitu vya kawaida. Mimi naamini kabisa tutakuja kusawazisha makosa yetu. Mwalimu ameangalia, benchi la ufundi lote limeangalia makosa madogo madogo kwa siku hizi 6 7 zilizokuwepo, wanaweza watarekebisha, especially pale mbele. Sawa, mimi naamini kabisa tutakuja tutapata nini magoli. Kikubwa wanatakiwa defense. Sawa, kama kuna makosa madogo madogo mwalimu arekebishe, wale Al Masry wasije wakapata goli hapo, kwa sababu wakipata goli tayari wataongeza nini? Wataongeza road. Sasa load ikiwa kubwa, mlima ukiwa mrefu, tutashindwa kuupanda. Lakini kikubwa dakika 45 za kwanza inatakiwa tunaenda mapumziko, aidha tuwe tume level scoreboard 2-2, twende tukatafutane kipindi cha pili, au dakika 20 za kwanza tuwe tayari tushapata goli moja ili tupe nguvu katika kutafuta nini magoli yaliyobaki. Lakini mimi nina uhakika kabisa hapa ameshakufa AS Vita, wameshakufa timu nyingi hapa zishakufa, umeelewa bwana? Simba alishakufa Nkana hapa, alishatutangulia 2, akaja hapa akatutangulia tena goli, lakini mwisho wa siku Simba tunaenda tunafanya nini? Tuna level scoreboard ikawa 2-1, tukapata na goli la ngapi? Goli la 3. Mimi naamini Simba kwa Mkapa mbele ya mashabiki zake tutakuwa bora zaidi kama wao walivyokuwa bora na kupata magoli mawili kwao, na sisi hapa mimi na uhakika magoli mawili yanapatikana na kuendelea.